Him, Lord, I give you praise because the powers of darkness have been broken out of my life. The devil has no hold over me. The devil has no hold over me. The devil has no hold over me. Mami, nyumba yako inafunguliwa leo. Shalabalabalabalabalabala. Ori mala mama mama mama. Orabayalabasimbere bashakalaba. Ora katala mazeketeri bandarabarusikalaba. Sijaona Mungu mwingine kama huyu. Oh my God. Nyumba zinapona leo. Watu wanaenda kupona. Mama, Bwana ameshuka kwa nyumba yako. Yes, our God achagui, akitaka kuponya anaponya tu. Nyumba yako inapona leo. Nyumba yako inapona leo. Jesus, oh my God. Rakalabashanta.
Thank you, thank you, thank you, Master Lord.
Oh Jesus.
Thank you, thank you, Master Lord.
Malika talabashanta.
Thank you, glory, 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 the final
Oh, thank you Jesus.
Liberation, Master Lord.
Wanao watapona. Watoto wako watapona. In the name of Jesus. Thank you Jesus. Oh, rakabalabalabalababashinde. Listen, it's okay. Listen. Huyu mama usione machozi yake hivyo. Watoto wake watano na mjukuu mmoja. 5 children wanakufa kifo cha kuuawa. Wengine na mob justice, wengine na wapenzi wanauawa tu. Amezika watoto wake. She has buried her children. Amehesabu kaburi zimefika 5. Sasa ananiambia kuona mtu kama huyu amefika, one of the sons, kumuona amefika hapa, anasema hakika nimeona Mungu kwa nyumba yangu. Ndio maana sitaki nicheze na kanisa la Moi's Bridge. Kuna neema kubwa pale. Na ukumbuke kabla nikuje Kitale, pale mahali nilihubiri pa kwanza ni Moi's Bridge kwa kanisa ya Pastor Solomon. Na I really appreciate God for that. And so mami, nyumba yako itapona. Nyumba itapona. Na Yesu ameshuka. Kama kijana wako huyu, mama yako unamwona anatoa machozi hivi. Hayo hizo habari za 5 of your brothers, ndugu zako ni za ukweli. Wamekufa.
Ni kweli.
Kwa sauti mwanangu.
Ni kweli.
Wamekufa kwa kuuawa.
Eh.
Hivyo tu wengine wanapigwa mob justice. Sasa wewe waitwa nani?
Timothy Kimani.
Timothy Kimani. Unataka Yesu akufanyie nini?
Yesu anipe kazi.
Akupe kazi ingine. Umeoa?
Nilikuwa mimi naona naachana na sijui chanzo.
Mnaoana mkiachana.
Sijui chanzo ni nini.
Hujui chanzo ni nini? Pombe
Pombe na huwa nakunywa.
unakunywa. Si kwanza Yesu akuokoe. Nikuongoze kwa maombi ya toba. Kisha baadaye nitakuja nikufanyie deliverance, nikuombee. Inueni mikono yenu hapa kila mmoja, elekezeni huyo mwanaume. Inua mikono yako juu. Piga tu magoti hapo mwanangu. Jumapili nitakuletea tushati. Nitakuletea kashati, katroza uvae. Sawa sawa. Ndio uone Mungu. Sema Bwana Yesu, naja kwako.
Bwana Yesu, naja kwako, niokoe,
Niokoe. Nisamehe dhambi na makosa.
nisamehe dhambi na niondolee kifungo, niondolee na haya maisha na sio yangu, ishie maisha.
Niondolee kifungo. Niondolee laana. Haya maisha naishi sio yangu. Nibadilishie maisha. Inua mikono yako na ufunge macho mwanangu, nikuombee sasa. Baba yangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, 1999 ulikutana na mtu huyu mimi ukaniokoa. Nilikuwa nimevuta bangi, nimekunywa, lakini ukaniokoa na ukaniweka huru. Hivyo basi Timothy huyu namweka mikononi mwako, namuombea kwa jina la Yesu wokovu kwako. Navunja laana, navunja ngome, navunja kifungo. Every power of the enemy, I break it today. I break it in the name of Jesus. And I pray, Lord Jesus, save this man.
And deliver him in totality. In Jesus' mighty name we pray. Everybody said amen. Tupe Yesu makofi mazuri. Chukua mwanao mami, muinue mwanao, nisaidie tumuinue, ndio huyo. Basi nimekurejeshea mtoto aliyepotea, na huyo atakuwa faida kwako. Kutoka leo nyumba yako imepona in the name of Jesus.
Nashukuru Baba, Baba, kweli.
Ona mama yako vile anakupenda jamani.
Nashukuru kwa sababu kwa vijana tano amebaki huyu peke yake.
Jesus. Oh God, huyu ndiye amebaki tu.
Kweli ndiye alikuwa amepotea, hata anamaliza miezi simuoni.
Oh my God. Oh Jesus.
Haki kweli Mungu. Mungu wangu.
Jesus. Nyumba yako imepona. Kijana, mama anakupenda, nasi tunakupenda. Na Yesu anakupenda. Tasimama nawe uwe mtu wa kutajwa katika society. And God bless you. Endeni mkae kidogo, nitakuja kuomba wakati wa deliverance. Huyu mama usione machozi yake hivyo. Watoto wake watano na mjukuu mmoja. 5 children wanakufa kifo cha kuuawa. Wengine na mob justice, wengine na wapenzi wanauawa tu. Amezika watoto wake. She has buried her children. Amehesabu kaburi zimefika 5. Sasa ananiambia kuona mtu kama huyu amefika, one of the sons, kumuona amefika hapa, anasema hakika nimeona Mungu kwa nyumba yangu. Ndio maana sitaki nicheze na kanisa la Moi's Bridge. Kuna neema kubwa pale. Na ukumbuke kabla nikuje Kitale, pale mahali nilihubiri pa kwanza ni Moi's Bridge kwa kanisa ya Pastor Solomon. Na I really appreciate God for that. And so mami, nyumba yako itapona. Nyumba itapona. Na Yesu ameshuka.
Amen.
Kama kijana wako huyu, mama yako unamwona anatoa machozi hivi. Hayo hizo habari za 5 of your brothers, ndugu zako ni za ukweli. Wamekufa.
Ni kweli.
Kwa sauti mwanangu.
Ni kweli.
Wamekufa kwa kuuawa. Hivyo tu, wengine wanapigwa mob justice. Sasa wewe waitwa nani?
Timothy Kimani.
Timothy Kimani. Unataka Yesu akufanyie nini?
Yesu anipe kazi.
Akupe kazi ingine. Umeoa?
Nilikuwa mimi naona naachana na sijui chanzo ni sijui chanzo ni nini.
Mnaoana mkiachana. Hujui chanzo ni nini? Pombe
Pombe na huwa nakunywa.
unakunywa. Si kwanza Yesu akuokoe. Nikuongoze kwa maombi ya toba, kisha baadaye nitakuja nikufanyie deliverance, nikuombee. Inueni mikono yenu hapa, kila mmoja elekezeni huyo mwanaume. Inua mikono yako juu, piga tu magoti hapo mwanangu. Jumapili nitakuletea tushati, nitakuletea kashati, katroza uvae, sawa sawa, ndio uone Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, niokoe, nisamehe dhambi na makosa, niondolee kifungo, niondolee laana.
Bwana Yesu, naja kwako, niokoe, nisamehe dhambi na makosa, niondolee kifungo, niondolee na haya maisha naishi sio yangu, nibadilishie maisha.
Haya maisha naishi sio yangu, nibadilishie maisha. Inua mikono yako na ufunge macho mwanangu, nikuombee sasa. Baba yangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, 1999 ulikutana na mtu huyu mimi, ukaniokoa. Nilikuwa nimevuta bangi, nimekunywa, lakini ukaniokoa na ukaniweka huru. Hivyo basi Timothy huyu namweka mikononi mwako, namuombea kwa jina la Yesu wokovu kwako. Navunja laana, navunja ngome, navunja kifungo. Every power of the enemy, I break it today. I break it in the name of Jesus. And I pray, Lord Jesus, save this man and deliver him in totality. In Jesus' mighty name we pray. Everybody said amen. Tupe Yesu makofi mazuri. Chukua mwanao mami, muinue mwanao, nisaidie tumuinue, ndio huyo. Basi nimekurejeshea mtoto aliyepotea, na huyo atakuwa faida kwako. Kutoka leo nyumba yako imepona in the name of Jesus.
Nashukuru Baba, Baba, kweli.
Ona mama yako vile anakupenda jamani.
Nashukuru kwa sababu kwa vijana tano amebaki huyu peke yake.
Jesus. Oh God, huyu ndiye amebaki tu.
Kweli ndiye alikuwa amepotea, hata anamaliza miezi simuoni.
Oh my God. Oh Jesus.
Haki kweli Mungu. Mungu wangu.
Jesus. Nyumba yako imepona. Kijana, mama anakupenda, nasi tunakupenda. Na Yesu anakupenda. Tasimama nawe uwe mtu wa kutajwa katika society. And God bless you. Endeni mkae kidogo, nitakuja kuomba wakati wa deliverance. Huyu mama usione machozi yake hivyo. Watoto wake watano na mjukuu mmoja. 5 children wanakufa kifo cha kuuawa. Wengine na mob justice, wengine na wapenzi wanauawa tu. Amezika watoto wake. She has buried her children. Amehesabu kaburi zimefika 5. Sasa ananiambia kuona mtu kama huyu amefika, one of the sons, kumuona amefika hapa, anasema hakika nimeona Mungu kwa nyumba yangu. Ndio maana sitaki nicheze na kanisa la Moi's Bridge. Kuna neema kubwa pale. Na ukumbuke kabla nikuje Kitale, pale mahali nilihubiri pa kwanza ni Moi's Bridge kwa kanisa ya Pastor Solomon. Na I really appreciate God for that. And so mami, nyumba yako itapona. Nyumba itapona. Na Yesu ameshuka. Kama kijana wako huyu, mama yako unamwona anatoa machozi hivi. Hayo hizo habari za 5 of your brothers, ndugu zako ni za ukweli. Wamekufa.
Ni kweli.
Kwa sauti mwanangu.
Ni kweli.
Wamekufa kwa kuuawa. Hivyo tu, wengine wanapigwa mob justice. Sasa wewe waitwa nani?
Timothy Kimani.
Timothy Kimani. Unataka Yesu akufanyie nini?
Yesu anipe kazi.
Akupe kazi ingine. Umeoa?
Nilikuwa mimi naona naachana na sijui chanzo ni sijui chanzo ni nini.
Mnaoana mkiachana. Hujui chanzo ni nini? Pombe unakunywa.
Pombe na huwa nakunywa.
Si kwanza Yesu akuokoe. Nikuongoze kwa maombi ya toba, kisha baadaye nitakuja nikufanyie deliverance, nikuombee. Inueni mikono yenu hapa, kila mmoja elekezeni huyo mwanaume. Inua mikono yako juu, piga tu magoti hapo mwanangu. Jumapili nitakuletea tushati, nitakuletea kashati, katroza uvae, sawa sawa, ndio uone Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, niokoe, nisamehe dhambi na makosa, niondolee kifungo, niondolee laana.
Bwana Yesu, naja kwako, niokoe, nisamehe dhambi na makosa, niondolee kifungo, niondolee na haya maisha naishi sio yangu, nibadilishie maisha.
Haya maisha naishi sio yangu, nibadilishie maisha. Inua mikono yako na ufunge macho mwanangu, nikuombee sasa. Baba yangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, 1999 ulikutana na mtu huyu mimi, ukaniokoa. Nilikuwa nimevuta bangi, nimekunywa, lakini ukaniokoa na ukaniweka huru. Hivyo basi Timothy huyu namweka mikononi mwako, namuombea kwa jina la Yesu wokovu kwako. Navunja laana, navunja ngome, navunja kifungo. Every power of the enemy, I break it today. I break it in the name of Jesus. And I pray, Lord Jesus, save this man and deliver him in totality. In Jesus' mighty name we pray. Everybody said amen. Tupe Yesu makofi mazuri. Chukua mwanao mami, muinue mwanao, nisaidie tumuinue, ndio huyo. Basi nimekurejeshea mtoto aliyepotea, na huyo atakuwa faida kwako. Kutoka leo nyumba yako imepona in the name of Jesus.
Nashukuru Baba, Baba, kweli.
Ona mama yako vile anakupenda jamani.
Nashukuru kwa sababu kwa vijana tano amebaki huyu peke yake.
Jesus. Oh God, huyu ndiye amebaki tu.
Kweli ndiye alikuwa amepotea, hata anamaliza miezi simuoni.
Oh my God. Oh Jesus.
Haki kweli Mungu. Mungu wangu.
Jesus. Nyumba yako imepona. Kijana, mama anakupenda, nasi tunakupenda. Na Yesu anakupenda. Tasimama nawe uwe mtu wa kutajwa katika society. And God bless you. Endeni mkae kidogo, nitakuja kuomba wakati wa deliverance. Huyu mama usione machozi yake hivyo. Watoto wake watano na mjukuu mmoja. 5 children wanakufa kifo cha kuuawa. Wengine na mob justice, wengine na wapenzi wanauawa tu. Amezika watoto wake. She has buried her children. Amehesabu kaburi zimefika 5. Sasa ananiambia kuona mtu kama huyu amefika, one of the sons, kumuona amefika hapa, anasema hakika nimeona Mungu kwa nyumba yangu. Ndio maana sitaki nicheze na kanisa la Moi's Bridge. Kuna neema kubwa pale. Na ukumbuke kabla nikuje Kitale, pale mahali nilihubiri pa kwanza ni Moi's Bridge kwa kanisa ya Pastor Solomon. Na I really appreciate God for that. And so mami, nyumba yako itapona. Nyumba itapona. Na Yesu ameshuka.
Amen.
Kama kijana wako huyu, mama yako unamwona anatoa machozi hivi. Hayo hizo habari za 5 of your brothers, ndugu zako ni za ukweli. Wamekufa.
Ni kweli.
Kwa sauti mwanangu.
Ni kweli.
Wamekufa kwa kuuawa. Hivyo tu, wengine wanapigwa mob justice. Sasa wewe waitwa nani?
Timothy Kimani.
Timothy Kimani. Unataka Yesu akufanyie nini?
Yesu anipe kazi.
Akupe kazi ingine. Umeoa?
Nilikuwa mimi naona naachana na sijui chanzo ni sijui chanzo ni nini.
Mnaoana mkiachana. Hujui chanzo ni nini? Pombe unakunywa.
Pombe na huwa nakunywa.
Si kwanza Yesu akuokoe. Nikuongoze kwa maombi ya toba, kisha baadaye nitakuja nikufanyie deliverance, nikuombee. Inueni mikono yenu hapa, kila mmoja elekezeni huyo mwanaume. Inua mikono yako juu, piga tu magoti hapo mwanangu. Jumapili nitakuletea tushati, nitakuletea kashati, katroza uvae, sawa sawa, ndio uone Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, niokoe, nisamehe dhambi na makosa, niondolee kifungo, niondolee laana.
Bwana Yesu, naja kwako, niokoe, nisamehe dhambi na makosa, niondolee kifungo, niondolee na haya maisha naishi sio yangu, nibadilishie maisha.
Haya maisha naishi sio yangu, nibadilishie maisha. Inua mikono yako na ufunge macho mwanangu, nikuombee sasa. Baba yangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, 1999 ulikutana na mtu huyu mimi, ukaniokoa. Nilikuwa nimevuta bangi, nimekunywa, lakini ukaniokoa na ukaniweka huru. Hivyo basi Timothy huyu namweka mikononi mwako, namuombea kwa jina la Yesu wokovu kwako. Navunja laana, navunja ngome, navunja kifungo. Every power of the enemy, I break it today. I break it in the name of Jesus. And I pray, Lord Jesus, save this man and deliver him in totality. In Jesus' mighty name we pray. Everybody said amen. Tupe Yesu makofi mazuri. Chukua mwanao mami, muinue mwanao, nisaidie tumuinue, ndio huyo. Basi nimekurejeshea mtoto aliyepotea, na huyo atakuwa faida kwako. Kutoka leo nyumba yako imepona in the name of Jesus.
Nashukuru Baba, Baba, kweli.
Ona mama yako vile anakupenda jamani.
Nashukuru kwa sababu kwa vijana tano amebaki huyu peke yake.
Jesus. Oh God, huyu ndiye amebaki tu.
Kweli ndiye alikuwa amepotea, hata anamaliza miezi simuoni.
Oh my God. Oh Jesus.
Haki kweli Mungu. Mungu wangu.
Jesus. Nyumba yako imepona. Kijana, Oh God, huyo ndiye amebaki tu.
Kweli ni yeye alikuwa amepotea hata anamaliza miezi simuoni.
Oh my God. Oh Jesus.
Haki kweli Mungu. Mungu wangu.
Jesus.
Mungu, nakupenda, nashukuru.
Nyumba yako imepona. Kijana, mama anakupenda, nasi tunakupenda. Na Yesu anakupenda. Tasimama nawe uwe mtu wa kutajwa katika society. And God bless you. Endeni mkae kidogo, nitakuja kuomba wakati wa deliverance.